Naam, mtazamaji, siku chache tu baada ya Raila Amolo Odinga kuwasilisha ombi la kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC, sasa Raila Amolo Odinga siku ya leo amefanya mkutano na wale ambao ni mabalozi kutoka mataifa ya Ujerumani na taifa la Uingereza, ambapo taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Raila Amolo Odinga amefanya mazungumzo na yule ambaye ni kamishna wa taifa la Uingereza, namzungumzia Neil Wigan, na yule ambaye ni balozi wa taifa la Ujerumani humu nchini, namzungumzia Sebastian, na ambapo taarifa zinaeleza kwamba wameweza kuzungumzia masuala kadhaa ikiwemo njama ya Raila Amolo Odinga ya kuweza kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Ikumbuke kwamba Raila Amolo Odinga tayari amewasilisha ombi lake katika makao makuu ya tume hiyo ama muungano wa AU, ambapo Raila Amolo Odinga ameweka wazi kwamba atakuwa anawania nafasi hiyo, na viongozi mbalimbali wanaendelea kutafuta kura, ambapo wanaendelea kushawishi mataifa mbalimbali yaweze kuwaunga mkono, na ambapo siku ya leo viongozi hao wale ambao ni viongozi wa humu nchini, nazungumzia Raila Amolo Odinga, ameweza kufanya mkutano na yule ambaye ni balozi wa Ujerumani humu nchini, na ambapo wameweza kujadili tu masuala kadhaa ikiwemo suala la Raila Amolo Odinga la kuhakikisha kwamba anapata ushindi kwenye uchaguzi ujao wa kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa AU hapa Afrika. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga atapata nafasi hii ama huenda akaikosa? Na je, endapo kama Raila atakosa nafasi hii ataweza kurejea kwenye siasa tena za Kenya? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?